Kwingineko, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Nordin Haji na waziri wa usalama Fred Matiang'i wamepokea malalamishi kutoka kwa wakazi wa Lamu ambao wamelalamikia mauaji ya kiholela kutoka kwa maafisa wa usalama.
Akiwa hapo na shehe wetu.
Kwa siku ya tatu sasa, wenyeji wa Lamu wamekuwa wakipokea huduma kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nordin Haji, mgeni mkuu wa leo akiwa waziri wa usalama Fred Matiang'i.
Mtu ikiwa amepitia upande brutality and harassment, akienda kuchukua P3 pale hawezi kupewa P3 na OB number haikui booked.
Alafu nilipopeleka hiyo P3 sikushughulikiwa kitu chochote mpaka dakika hii. Niliambiwa mama, enda nyumbani, ukitakikana ukihitajika utaitwa, utapigiwa simu. Mpaka saa hii.
Wamekuwa na malalamishi kuhusu utumizi mbaya wa mamlaka miongoni mwa baadhi ya maafisa wa polisi wanaoshika doria dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab.
Nasikia uchungu sana mimi kama mzazi.
Majonzi yakisheheni jukwaa hili la Mkunguni kisiwa cha Lamu, huku waziri Matiang'i akipigwa na butwa alipopata habari za maafisa wa polisi wanaotumia sare zao kuwadhulumu wenyeji hapa.
Mimi sikuja hapa kusikia story. Kama ripoti imeletwa kwako na mama huyu alisema ni nani alinajisi mtoto wake, kamata huyo mtu saa hii tumpeleke kwa magistrate. Sasa nakuja hapa mbele ya wananchi hapa kuja kuaibishwa kesi, mambo ambayo ingekuwa imetatuliwa zamani.
Aidha, uvuvi nyakati za usiku maeneo ya mpakani umepigwa marufuku, masuala ya hati miliki gushi pamoja na utepetevu wa maafisa wa serikali yakimtia waziri Matiang'i kwenye mizani.
Tutakaa chini sisi wote pamoja, na leo hii nitazungumza na waziri wa ardhi, tutafute namna ya kusuluhisha hili jambo la mashamba hapa Lamu once and for all.
Sasa wenyeji Lamu wameitaka serikali kuwapa majibu ya masuala yao haraka iwezekanavyo. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.